Okay, karibu ndani ya kipindi chetu kizuri kabisa cha The Industry hapa hapa Locha Media. Sasa leo tuna stori zetu nyingi nyingi ambazo tumekuandalia kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu. Mimi ni Miss Naomi, niko na mwenzangu.
Dr. Mateka.
Sijakuona kitambo.
Zamani kweli kweli.
Nilikumisi.
Mwenyewe nilikumbuka tena.
Okay, story kubwa tuliokuwa nayo ni kuhusu show ya Diamond ambayo inafanyika kesho London. Sasa kwenye show bwana ameongozana na JUX. Umeiona eh? Kwenye different social media zimepostiwa eh?
Umeona? Wenyewe ameposti kinyama. Si wanafanya promotion, sema promotion pia.
Is it a promotion?
Kwa hiyo, yeah.
How? Kivipi?
Kwa sababu unamtengenezea mtu tension kwa kama oh tuko huku tuko huku. Yeah, that's just cool. Na ndio inavyotakiwa yani. Sasa unaenda kimya kimya wakati unaenda kufuata tamasha la kuonyesha uwazi wa watu.
Kwa nini Diamond amemchukua JUX and not like kumchukua Rayvanny, BILLNASS na watu kama hao?
Biashara. Unajua Diamond ni mtu ambaye ana akili kinyama. Mimi nasema siku zote.
Ete?
Mwanzoni Diamond alikuwa anamuonesha support JUX. Mara vile kuanzia kule kwenye ngoma ya Sugua sijui akaja kwenye Enjoy.
Enjoy.
Sasa baada ya Enjoy unajua zilivyoenda zote zile wakawa na push kinyama na ngoma zao kila wanaoitoa imeenda, kila wanaoitoa inaenda. Na sasa hivi JUX katoka juzi juzi tu hapa Nigeria kufunga ndoa
Na binti Priscilla Ojo.
na amechukua tension kubwa kinyama. Kwa hiyo kama amechukua tension Nigeria na Afrika, watu wameizungumzia sana ndoa. Tafsiri yake yule hata kama akienda London watu watatamani sana kumuona JUX live. Kwa hiyo hata mwenyewe inakuwa sehemu ya yeye mwenyewe Diamond kujivunia audience wa kutosha.
Ah, okay. Actually Diamond huwaga anatumia akili kubwa sana kwenye kutafuta pesa.
Huwezi kujua hilo kirahisi rahisi.
Anatumia akili kubwa sana. Amemchukua JUX kwa ajili ya kufanya promo na vitu mbalimbali, kwa sababu kule London kuna wa Nigeria pia. Kutokana na JUX ameshaenda kuoa Mnigeria, akatengeneza undugu, basi wa Nigeria wanaweza wakajazana kwenye show.
Sana sana. Na wenzetu unajua mataifa ya wenzetu wamejaa sana mataifa ya Ulaya sana. Yaani kule sisi huku ndo sisi huku mataifa ya huku mwenzetu akiwa nje ukimwambia kaka nataka nije huko, yeye anakuambia usije huku kaka, mambo magumu.
Of course, of course. Mama.
Usije kabisa kugumu. Lakini mataifa wenzetu mtu akienda anawavuta wenzake.
Wana support, wana support. Nadhani ni support pia eh?
Yeye anatengeneza yes, anatengeneza mazingira ya wenzake kuja, yani hataki kule abaki mwenyewe ajihisi mpweke.
Okay.
Ila sisi unahisi wanapenda ile tuwapigie simu, naomba hela kaka.
Ndio wanafurahia.
Yeah.
Anyway, Diamond, we are proud of you kwa make show kubwa inayotegemea kufanyika huko London ukiwa na kaka yetu JUX ambaye kamuoa wife wa taifa.
Yeah. Mbona ukisema JUX una naniliu sana?
I like it. Nampenda JUX, nampenda sana JUX, nampenda Priscilla. Yaani nampenda sana JUX.
Ah, mimi nikuuliza kwenye JUX, uko single kwani?
Yaani no, jamani, yule ni mume wa mtu eh. Aha. Okay, kitu kingine tulichokuwa nacho leo bwana, BILLNASS aliposti posti yake akasema vijana ambao wanatamani kuingia kwenye muziki hamna raha yoyote, unaweza ukaingia mle ukapata matatizo. Actually it's like a story ambayo ina reflect baadhi ya story hata kama za kina Vanessa kwamba muziki una matatizo fulani. Kwenye muziki kuna matatizo eh? It seems like that.
Mimi nadhani kwenye kila kazi ambayo inaingiza pesa kuna matatizo na kuna changamoto.
Kuna machangamoto zake.
Japokuwa kwenye mziki sasa hivi ndo wasanii wengi wanafunguka. Unajua zamani tulikuwa tukiona watu mataifa wenzetu wakiwa wanaongelea kitu hiko muziki umejaa ushetani, sisi hatuwaelewi.
Tunakuwa tumuelewe.
Lakini sasa hivi sasa wandani humu humu wanaanza kusema.
Wanaanza kufunguka.
Tulianza Vanessa alisema kama unavyosema,
Na Vanessa alivyosema kipindi kile just watu waka haina maana sana.
huyu kaka yetu amechanganyikiwa.
Hata actually hata mwenyewe hata sikuitilia maana. Sasa ninavyoona stories zinavyozidi kwenda, BILLNASS amesema kuna huyu dada mwingine the cute, yeah.
Na ni the cute naye tena amekuja anasema na depression jamani hivi na hivi. Of course tafsiri yake kuna picha kubwa ambayo ipo ndani ya muziki ambayo sisi hatuijui. Ili uweze kuijua lazima uwe mwanamuziki.
Ah, okay.
So BILLNASS nahisi hajafunguka tu vitu vingi, lakini amewapa watu mwanga kwamba ndugu zangu mnaotaka kuja kwenye muziki kuna kitu moja, mbili na tatu.
Kuna hiki. Mimi nadhani wange wasanii kama hivyo, kama BILLNASS alivyopost vile, si kuna haja ya yani angeongea kiuwazi zaidi, ili kama sisi wasanii chipukizi tunaotegemea kuingia kwenye mziki au kwenye tasnia ya mziki nchini Tanzania tukajiandaa.
Hamna.
Au unaonaje wewe?
Sasa unajua wanasema mtoto akililia wembe mpe, wala usimnyime.
Andika tena.
Kila alichokifanya ni kizuri sana. Hutakiwi kukiongea kila kitu kwa uwazi, kwa sababu tafsiri yake utawatengenezea watu uoga, watakosa amani, mwishoni itaonekana kwamba general picture ambayo watu wataichora mziki ni ushetani.
Of course. Of course.
Kwa sababu amesema shetani, kuna dhuluma humu, dhuluma kuanzia kwenye lebo, kama kwa chini ya lebo, kwenye distributors wa nanili zako,
Akasema kitu kingine, unaweza ukafikiria labda mziki utaenda kusaidia familia yako, kumbe ndo ukaingiza matatizo kwenye familia.
kumbe unaenda kutengeneza majanga kwenye familia yako. Kwa hiyo na kweli we see a lot of musicians ambao walianza kawaida, baadaye wamekuja wakadumbukia kwenye msongo mawazo, wakaanza kutumia madawa, baadaye wanakuja kuwa mzigo kwenye familia zao.
Wanafel.
Kwa hiyo mimi nadhani alichokiongea Billnass ameongea in form of kuwapa taarifa vijana kwamba jamani, sawa mnaotaka mziki, lakini mziki huu una vitu zaidi ya hapa ambavyo wewe hauwezi kuviona kikawaida.
Una vitu hivi na hivi na hivi
Tuliona kwa Vanessa tukaona ni kawaida, labda amechanganyikiwa tu, hataki wenzake nao wapate majina.
na hivi, kuna mwingine.
Sasa hivi
It means bado kuna wasanii wengine watarise hapo.
Dogo Pattern juzi sana perform pale, sauti
I was so surprised jamani, ikawaje?
nasema mfungulie kamba, sauti itoki.
Ngoja kama. Anyway, tuendelee kufuatilia mziki wa Tanzania, wale ambao wana ndoto ya kuingia kwenye mziki, wasanii chipukizi, jamani, kama umeshaona precaution kabisa ameshaitoa Billnass, it means unatakiwa ujiandae mwenyewe kifikra kwamba nawezaje kuepukana na hivi vitu, nawezaje kuepukana na hivi vitu.
Yeah.
Of course nadhani hata ukiDM baadhi ya wasanii labda unaweza ukamtafuta hata Billnass kabla hujaingia kwenye mziki, maybe ukaongea naye, hatuwezi jua, anaweza akakujibu na akakuongesha tu vizuri na ukapata mwanga.
Sidhani kama inakuwa rahisi.
Anaweza.
Unajua kwa siku anapokea DM ngapi? Wewe tuanze na wewe ambaye sio star hivyo.
Anaweza.
Vipi na nini wako?
DM napokea sasa DM nyingine, sasa hii haina maana hii haina.
Sio naendelea vizuri. Na sio kwamba watu wanakuja ile kuchase, lakini ili wewe mwenyewe ujihisi upate amani ya moyo, sometimes inabidi uweze kuignore baadhi ya vitu. Kwamba watu ambao wanakutana nao mtandaoni inawezekana tukaachana mtandaoni.
Okay.
Japokuwa mwingine mnaweza mkakutana mtandaoni mkatengeneza nafasi kubwa sana ya kukutana na mkafanya mambo makubwa.
Mkaendelea.
Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni swala rahisi kwa yeye. Nadhani itabidi tupate interview angalau moja, atupe mauwazi mkubwa sana aweze kukiongelea iko kitu kwenye picture ambayo ni kubwa zaidi, kwa sababu kwa vijana, yes, kama Zekute mwenyewe anakuja wazi anasema jamani, mwenyewe nina matatizo, I need help.
Na hasa kwa vijana wanatakiwa waipate hii kitu sana. So hawezi kujicontrol hisia zake. Yaani kaelezea vitu vingi vingi kidogo.
Juzi kuna msanii Sherry, nimeona jana ameitwa Basata.
Very emotional.
Kuna msanii Sherry anaitwa Sherry_TZ kwenye Instagram anatumia hivyo. Yule dada alikuwa analalamika issue ya rushwa ya ngono kwenye lebo yake. Yaani imagine ni kampuni ambayo inakusimamia wewe alafu then inaomba rushwa ya ngono.
Still bado ipo hii rushwa. I was thinking that issue za ngono ngono zimeishaga ishaga, bado zipo.
Na wewe bana.
Jamani, wanawake walivyojazana hivi, watu walivyojazana hivi jamani.
Shida sio kujazana, shida kuna kitu ambacho mtu unakitaka. Yaani that is a problem.
Okay. Ili upate lazima ukipate.
Kwa hiyo wewe si kama kipindi kile, ili uweze kumiliki degree nipe mzigo. Kama hutaki utarudia hapa miaka na miaka.
Miaka gani hiyo?
Wewe usije tunakuona kama unaniliwa hapa.
Mimi jamani, mimi hapana, haijanikuta hiyo. Watoto kuanzia 2000 kidogo tumevikwepa hivyo vitu. Anyway, Mbosso Khan anaachia EP yake.
Yes.
Tunaitegemea in this week. Anaachia, na hii ni baada ya kutoka huko WCB Wasafi. Unategemea nini kutokana na hii EP yake?
Mimi nategemea muziki mzuri. Nategemea muziki mzuri, idea kali, kwa sababu mimi kwa namna ambavyo nimeielewa ile room number 3 ni kwamba room number 1 ilikuwa ni kipindi kwa Moto Bendi, room number 2 ni wakati yupo Wasafi, sasa hivi anaingia kwenye room number 3.
Muziki mzuri. Yeah. Two. Wasafi.
Kwa hiyo some sort of ni story ambayo itakuja kututengenezea sisi picture kubwa.
Yeah.
Naamini pia kuna maisha yake pia anaweza kaelezea kwenye hiyo nanili
Of course hata mimi mwenyewe nilifikiria hicho kitu. Mbosso ni creator mzuri sana wa nyimbo, anaweza kukutengenezea hapo nyimbo.
sana sana. Of course itakuwa ni siku nzuri sana. Leo ndo kuna listening party yake ya ile song.
Okay.
Kwa hiyo naamini mpaka saa 6 usiku anaweza kawa ameiachia rasmi.
Anaweza kama ameachia. Okay, mtazamaji wetu wa Locha Media, usikae mbali. Sisi ikishatoka tu tunakupostia kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, kote kote.
Na analysis zote zitafanyika. Yes.
Usisahau kuitazama Locha Media.